Lengo langu Mkristo ndani ya kanisa, ili ufikie kutakasika
My subject, as a Christian in church, for you to get into cleansing, you have the diligence, you have the hunger, you have the thirst.
ni mpaka uwe na juhudi, uwe na njaa, uwe na kiu. Atakasaye ni Bwana Yesu.
One who cleanses is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe humu watu wa bidii ya kutafuta ya mwilini tu basi, lakini muwe watu wa kutafuta ya rohoni, utakaso wa roho.
Don't be here one who seeks what's for the body, but be people, one who seeks spiritual, the cleansing of the body.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kutafuta ya rohoni.
One who seeks what is spiritual.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 4:8 wa Timotheo.
Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye.
Bas.
For bodily exercise profiteth little, but godliness is profitable unto all things, having promise of the life that now is and of that which is to come.
Kujizoeza, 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 kujizoeza kupata nguvu za mwili
Getting used to, exercising, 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 exercising. To get the strength of the body,
kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
profiteth a little, but godliness is profitable in all things.
Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa,
Having the promise of life now,
uzima wa sasa ahadi unayo, kufanikiwa, kuwa na amani duniani hapa, ndoa ya amani.
life now, prosperity, having peace on earth, a good,
Haleluya.
hallelujah.
Tena na ufalme wa Mungu.
Again, it's the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mnajizoeza kuzoeza kutafuta nguvu za mwili ambazo zafaa kidogo, utakuwa mzima, utakuwa na kufanikiwa, lakini umejaa dhambi, bado huko salama, maana yule kinga hayuko ndani mwako.
So many of you want to get the strength of the body. That is a little. You'll be well. You will have prosperity, but you have sin. You are still not safe because the defense is not in you.
Uharibifu uko njiani unakuja.
The destruction is on the way coming.
Shetani akibisha hodi ndani mwako hakuna anayemfukuza,
When the devil knocks, no one chases them away.
lakini Roho wa Mungu kaa ndani mwako, akibisha hodi naambia unaenda wapi wewe hapa?
But when the Spirit of God is in you, when they come, they ask, where are you going to?
Huna watchman ndani mwako.
Don't you have a watchman in you?
Na hata akajiba akaingia kwa kazi zako, ukimwomba Bwana, niokoe Bwana, kuna mwovu amepenya kwa boma langu hili, yeye ndiye watchman wako.
And when they come in your businesses, when you pray to the Lord, save me, there is one who has come in my home. He is your watchman.
Haleluya.
Hallelujah.
Niokoe Baba Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, maana shetani ameingia kwa ndoa yangu.
Save me, the Lord of missionary and our founder mother, because the devil has come into my marriage.
Kukosa amani kuko kwa ndoa,
In not having peace in marriage, it's still there.
kuko, lakini mkimuita Bwana Yesu, maana mnajizoeza utakatifu,
But when you call the Lord Jesus, because you have learned cleansing, it's not the carnal nature only, you have the defense.
si mambo ya mwilini peke yake, mna kinga. Yesu ana gari yake ya emergency, anakuja mara moja.
And Jesus has an emergency and will come unto you.
Amen.
Amen.
Utaona unapewa uwezo wa kusamehe na uwezo wa kuachilia, na awezaye kukupa uwezo wa kuachilia hata kama dada amesema ya uchungu, ni Roho wa Mungu.
You'll see you have the way to forgive and the ability to, and the one who can help you pardon, even though your wife has talked bitterness, it's the Spirit of God.